Enalondo. Oh.
Hii soko ya Lugulu haina maji, na kuna maji yenye walituletea yenye CDF ilitoa pesa ni miaka huko nyuma, walileta hii maji na hawakuweza kuweka kwa soko ya Lugulu, waliweza kuweka hii maji kwa hii njia ya kuenda Spala, na wakasema ya kwamba hii maji wataitoa kutoka hapo wailete Lugulu sokoni, lakini haikuweza kuwezekana mpaka wa leo. Hiyo maji inatumika kwa watu wawili watatu hapo, na sisi kama wanabiashara wa Lugulu tumeweza kukosa hii maji. Tafadhali tunaomba serikali itusaidie na tuweze kupata hii maji kwa soko yetu ya Lugulu.
Ya kaunti gatuzi la Bungoma itutengee vyoo. Soko ya Lugulu hatuna vyoo kabisa. Mambo ya hygiene iko chini, uchafu imejaa kila mahali. Sasa tunaomba serikali itusaidie tuweze tupate mahali penye tunaweza pata vyoo, tupate mahali penye watatenga tutupe uchafu, ndio turahisishe mambo ya magonjwa ipunguke katika soko ya Lugulu.
Katika soko hii ni kidonda ndugu, tunaumia sana kwa sababu kila mara watu wanaibiwa. Hata ninavyozungumza hivi, jana kuna duka lilipomolewa la Bwana Alex kule nyuma na akaibiwa vitu. Kila mara, karibu kila wiki maduka yanavunjwa, vitu vinaibiwa, na kwa sababu hatuna usalama hapa. Tulikuwa na usalama hapa wakati mmoja ambapo askari walikuwa wanaishi hapa. Kitu kikatokea, hao askari wakatolewa, hata hatujui kulienda namna gani. Tumejaribu kuuliza, tumejaribu kuomba, lakini hatujawahi kusaidiwa. Kuna nyumba za askari ambazo zilijengwa vile nazungumza kule nyuma kwa maduka, hizo nyumba zinakaa bure. Alafu kuna CDF ilinunua plot half a quarter an acre, wakajenga ofisi za polisi, wakajenga hata na cell, lakini hiyo nyumba imekaa tu bure, na CDF iliweka shilingi 1.5 million, lakini nyumba inakaa bure, uwanja unakaa bure na hatuna security. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba ili watu wafanye biashara wakiwa huru, ili watu wafanye biashara pasipokuwa na hofu, ni heri serikali itusaidie, ituletee security, ituletee askari hata angalau wawili, wataongeza muda ukiendelea.
Mahitaji yetu zaidi sana tunalaka security. Security light soko hii ni finye mno. Huenda iko moja tu ambayo huwa inazima kila mara kwa mara, ambapo tukiongelea juu yake kama viongozi, tukiitisha usaidizi kutoka kwa kaunti ya Bungoma hawatusaidii vilivyo, na tumepiga kelele for long. Tunahitaji uongozi wa kaunti ya Bungoma kupitia kwa gavana wa Mr. Lusaka aweze kutusaidia hii taa ionekane juu. Insecurity soko hii iko chini zaidi.
Hii soko waliotangulia kuiweka kwa mapu yake hawakutenga sehemu ya soko. So wakati tunapokuwa na siku ya soko kama leo Friday leo, unakuta msongamano uko hali ya juu zaidi, mpaka ambao wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa zao wanarundikana, wanakuwa tu karibu na kwa barabara, na wenye wanapita na magari makubwa na madogo. Mtu anapotoka kule chini, haswa pale chini kuna pumps ziko pale, lakini anapomaliza zile pumps akianza kukuja, anatoa kazi gari kwa kazi kabisa, hata hawezi kujua kwamba hapa katikati kuna watu. So ningeomba serikali waangalie watatufanyaje kuhusu hizi ajali ambazo zinatokea hapa, haswa hii barabara hii na mambo ya vile nimetangulia kusema mambo ya soko. Nafasi ya soko hatuna. Alafu nakuta sisi kama mimi ni mfanyabiashara, niko hapa kwa hii soko hii, nina duka iko hapa soko, lakini unakuta siku ya soko kama ya leo hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu kila mmoja anajitafutia, huwezi kumkataza kutandika ajitafutie riziki. Unakuta ametandika mpaka mbele ya duka lako, inakuta kwamba hata wewe wateja kuja kwa soko inakuwa ni vigumu. So ningeomba serikali watuangalilie hawa watu watawasaidiaje, kwa sababu ni wana Kenya, wanahitaji wakuwe na mahali ambao wanatafutia riziki yao ya kila siku, hawezi kuwa tu wanatandika kwa barabara. So ningeomba serikali yetu kuu na serikali yetu ya kaunti watuangalilie watatusaidia kwa njia gani ili tukuwe na uhali ya usawa kwa hii soko yetu.